Mkoa wa Mwanza umefanya mapitio ya utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambapo halmashauri za Nyamagana, Ilemela, Sengerema, Buchosa, Magu, Misungwi, Ukerewe na Kwimba waliweza kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa MMMAM.
Kama tulivyokuwa awali tunazungumza, Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela imekuwa ikitekeleza shughuli za MMMAM kwa kushirikiana na vitengo muhimu kama vilivyotaja awali, kwa maana ya lishe, wenzetu wa elimu, lakini pia tunafanya kazi na elimu sekondari na primary, lakini pia tunafanya kazi na wenzetu wa polisi dawati kwa maana ya ulinzi na usalama wa mtoto. Lakini katika utekelezaji wa shughuli zetu za ulinzi wa usalama wa mtoto kwa robo ya nne, kwa maana ya Januari Machi, tumeweza kuzifikia kata 10 kati ya kata 19 zilizo manispaa ya Ilemela, ambazo ni Kayenze, Sangabuye, Bugoba, Shibula, Kahama, Buswelu, Meko, Nyakato na Mororo na Kisesa. Na kwa maeneo mengine tumefikia huduma ya elimu lishe katika kata zote 19. Lakini katika mafanikio, shughuli zilizopangwa ni kuanzisha huduma ya mkoba wa kliniki ya mama baba na mtoto, lakini tumefikia 95% ya watoto wote chini ya miaka 5 wamepata chanjo. Na huduma hizi za mkoba na huduma ya chanjo zimetolewa pia katika shule zetu za awali. Lakini lingine ni kutoa elimu na ununuaji wa vifaa. Lakini hapa tumefikia vituo 35 vinavyotoa huduma ya RCH. Na hii tunafanya kwa kushirikiana na mwenzetu mratibu wa mama na mtoto, mratibu wa huduma za afya ya mama na mtoto, lakini pia wenzetu wa lishe. Tumeweza kwa wenzetu wa elimu pia tumeweza kutoa mafunzo ya awali kwa walimu juu ya matumizi ya mwongozo wa programu ya lishe, lakini tumefikia walimu 184, lakini walimu 135 walipatiwa mafunzo ya awali na matumizi ya mwongozo wa programu ya lishe. Lakini kuchunguza na kutambua hali ya lishe na hatua za ukuaji wa watoto wenye umri wa miaka 5 mpaka miaka 8. Lengo lilikuwa ni kufikia shule 5, lakini jumla ya wanafunzi 162 waliofanyiwa tathmini ya hali ya lishe, na hii hapa inafanywa kwa kushirikiana na mwenzetu wa afisa lishe. Lakini lingine ni uandikishaji wa utoaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto katika vituo vya kutolea huduma za afya. Tumefikia, lengo lilikuwa ni kuwafikia watoto 860 kwa robo hii, lakini tumefikia watoto 702 waliopatiwa vyeti vya kuzaliwa, kwa maana wale watoto ambao wana umri kati ya miezi 0 mpaka miezi 3. Kwa hiyo wanapatiwa vyeti wakiwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya. Lakini elimu ya malezi na makuzi katika jamii, elimu imetolewa kwa wawakilishi katika kata zetu 7 ambazo mawali kule nilizitaja pia, ambao ni Sangabuye, Kayenze, Nyang'ongolo na kata zingine za Nyakato, na jumla kata hizi 4 zilifikiwa. Lakini tumefanya usimamizi shirikishi wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, na lengo lilikuwa ni kufikia vituo vya watoto wadogo mchana ambavyo ni 139, lakini kwa robo hii tulifikia jumla vituo 67 vilifikiwa. Lengo hili ni kwenda kuvikagua hivi vituo na kuona na huduma gani zinatolewa pale, na tunajua wazazi wengi tunayo changamoto, mtoto akienda kule wakati mwingine si kama maafisa ustawi huwa tunapata kesi, unakuta kwa mfano baba na mama labda wana changamoto ya mahusiano, lakini moja ya jukumu baba anasema nataka nililipe ili mtoto aende kwenye vituo vyetu vya kulelea watoto wa mchana. Lakini unakuta baba anaweza kalalamika, nimelipa hela lakini mtoto hajifunzi, anaenda kule anacheza tu afu anarudi nyumbani. Lakini tunajua lengo la vituo vya kulelea wadogo mchana ni kuhakikisha watoto wanajifunza kwa vitendo zaidi na si kuandika. Nakumbuka mwakilishi aliyopita hapa alisema unakuta mtoto ana madaftari 8, hilo sio lengo. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuvikagua kuona kwamba vinatoa huduma kulingana na miongozo, taratibu na kanuni. Lakini pia tunajua kwamba tunao watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi na wengine wanakaa katika makao, na sisi tuna jumla ya makao 11 ambao lengo letu lilikuwa ni kuyafikia, lakini pia tumefikia hayo makao yote yalifikiwa, na kuangalia ni huduma gani za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto zinatolewa hususan kwa watoto walio katika umri wa 0 mpaka miaka 8. Lakini pia eneo lingine tulitoa kutoa mafunzo kwa kamati za MTAKUWA ngazi ya jamii, lakini pia tulizifikia kata 5 na zilielezwa namna gani masuala ya malezi, lakini pia tunajumuisha kabisa na masuala ya ulinzi na usalama wa watoto kwenye hizi kamati za MTAKUWA, na hapa tunashirikiana na wenzetu wa maendeleo ya jamii. Lakini nirudi kidogo hapa kwenye vituo vya kulelea watoto kwa mchana. Hivi vituo vinamilikiwa pia, kuna vituo ambavyo vinamilikiwa na jamii, lakini kuna vituo vinavyomilikiwa na wenzetu wa makanisa, Vituo ambavyo vinamilikiwa na watu wengine. Naona dakika 5 zimeisha, lakini pia tuliweza kufanya maadhimisho ya siku ya afya ya lishe na tulifikia kata kwa maana mitaa, lengo lilikuwa ni kufikia mitaa 171 na tulifikia mitaa yote, na wajawazito walipatiwa huduma za lishe, lakini watoto pia 9476 walifanyiwa tathmini. Kwa hiyo tulifikia asilimia 99. Changamoto, tuna changamoto masuala ya usafiri, ndio maana unakuta wakati mwingine hatujazifikia. Tunajua kabisa halmashauri zetu zina changamoto, lakini pia tunashirikiana na wadau kuhakikisha kwamba tunafikia yale maeneo yetu. Lakini tuna ufinyu wa bajeti, lakini bajeti imeongezwa na utaona sasa hivi pia katika bajeti inayokuja, kwa sababu hii inajumuisha sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo tunajumuisha wenzetu wa elimu, wenzetu wa lishe, tunashirikiana na wenzetu wa polisi, na pale tunapopata mdau basi tunahakikisha kwamba tunakaa vikao na tunaweza kuhitimisha haya masuala ya makuzi, maendeleo na awali ya mtoto.
Shughuli nyingine ambayo tulitarajia kuifanya ni kutoa elimu kwa mama wajawazito na wamama wanaonyonyesha pindi wanapokuja kliniki kuhusiana na lishe bora pamoja na ukuaji wa ubongo wa mtoto pindi mtoto anapokuwa tumboni na anapozaliwa. Tulitegemea kuwa na wamama 56,457 na tumeweza kufikia wamama 55,000 na 54,000. Ya shughuli nyingine ambayo tumefanya ni kutoa elimu mashuleni kuhamasisha juu ya upatikanaji wa chakula. Ukerewe tuna shule 171 na shule ambazo zinatoa chakula ni 73. Na hizi shule ambazo tumeona zinatoa chakula zimeweza kusababisha pia watoto kwenda shule mara, yani kupunguza dropout ya watoto. Shughuli nyingine ambayo tumefanya ni kuboresha miundombinu ya ufundishaji wa darasa la awali na darasa la kwanza. Shule zote madarasa 276 ndio tulitegemea, lakini yote 276 yako vizuri. Kwa hiyo mtoto anapokuja darasani anakuwa anajifunza vitu vingi. Pia kwa kujengea uwezo walimu wa malezi kuhusiana na ulinzi na usalama wa watoto. Tuliplani kujengea walimu 40 uwezo kuhusiana na ulinzi na usalama wa watoto, lakini tumeweza kufikia walimu 20. Kusimamia na ufuatiliaji wa utoaji wa vitamini A na dawa za minyoo kwa watoto. Tulikuwa na lengo la 57,499 na tumeweza kufikia watoto 63,027 ambao ni asilimia 109. Tumeweza kuvuka lengo ambalo tuliwekea. Nyingine ni ufuatiliaji wa watoto wenye utapiamlo mkali na wakati kwenye vituo vya kutolea huduma na kwenye jamii. Watoto wote waliobainika kuwa na utapiamlo mkali waliweza kufikishwa katika vituo vya kutolea huduma. Jumla ya watoto 16 walibainika na waliletwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma na kupatiwa matibabu.
Kwenye upande wa kutoa chakula kwa wanafunzi mashuleni, lengo lilikuwa ni kufikia shule za msingi 102 za sekondari 22, lakini shule 80 za msingi zimeweza kuanzisha huduma ya chakula mashuleni na shule 5 sekondari zimeweza kuanzisha huduma hizi. Vile vile, sababu ni mpango wa kuanzia Januari Machi. Januari ni wakati ambapo tunaandikisha wanafunzi, especially wanafunzi wa awali. Kwa hiyo wanafunzi walioandikishwa kwa halmashauri ya Buchosa ni 15,991, ambapo lengo lilikuwa ni kuandikisha wanafunzi 23,200, ambapo lengo lilifikiwa kwa asilimia 121.
Nitaenda moja kwa moja kwenye mafanikio ya utekelezaji ambayo kwenye kipengele cha elimu tulipanga kufikia shule 152 ambazo zilizopo katika halmashauri ya Sengerema, na mafanikio ilikuwa ni jumla ya shule 130 tulizitembelea na kukuta kwamba wanatoa chakula kwa watoto wakiwa shuleni. Na pia wakati wa kutembelea tuliweza kuhamasisha shule za sekondari na za msingi kulima viazi lishe kwa ajili ya chakula kwa watoto wawapo shuleni. Kipengele kingine ilikuwa ni kuimarisha uwezo wa maafisa ustawi wa jamii kwa kuwapa elimu na mafunzo ya uelewa juu ya programu jumuishi ya taifa ya malezi ya makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Jumla ya maafisa ustawi wa jamii 9 walioko katika halmashauri ya Sengerema waliweza kupewa uelewa wa jumla juu ya programu hii kwa ajili ya kwenda kuwezesha wahudumu ngazi ya jamii na watendaji na kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi. Kwenye kipengele cha ulinzi na usalama wa mtoto, shughuli zilizokuwa zimepangwa ni usimamizi Kwa namna mbalimbali ikiwemo kusuluhisha migogoro ya familia ambayo tumeona kwamba mwisho wa siku familia zikiwa na migogoro watoto wanakosa ulinzi na usalama na wengine wanaishia kuwa mtaani na sehemu zinginezo. Kwa hiyo tuliweza kufikia kaya 136 kati ya lengo letu ambalo tulikuwa tumejiwekea kaya 150 kwa robo husika. Na pia tulikuwa tumepanga kuandaa na kuzindua mpango mkakati wa PJT MMMAM, na ambapo mafanikio yake tuliweza kuandaa mpango mkakati kwa ngazi ya halmashauri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Tulikuwa tumepanga kutoa elimu ya lishe na afya ya uzazi, chanjo kwa kina mama. Elimu hii ya juu ya lishe, afya ya lishe, uzazi na chanjo imetolewa kwa kina mama na wanajawazito na wenza wao ambao wanakuja kwenye zahanati zetu zote, vituo vya afya pamoja na hospitali waliweza kuzipata. Lakini pia tuliweza kwenye elimu kutoa elimu kuhusu umuhimu wa lishe, afya ya uzazi na ukatili kwenye shule za msingi na sekondari. Tuna shule za msingi 158 pamoja na sekondari 65. Jumla ya shule za msingi 49 tuliweza kuzifikia pamoja na sekondari 21 zimeweza kufikiwa. Lakini pia tuliweza kuwapa elimu maafisa basi juu ya mama. Katika hii tuliwapa maafisa 20 wa ustawi wa jamii, lakini maafisa wa maendeleo kata 18 zote, afisa lishe pamoja na afisa mipango na afisa elimu, tuliweza kupata ABC kwa ajili ya mama. Lakini pia tulisema tutoe basi kuwapa wamiliki walezi wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana ili waweze kutoa huduma kwa watoto kwa kuzingatia miongozo ya mama. Katika hii jumla wamiliki wa vituo 35 tulipanga, lakini tumewafikia 20, wamefikiwa na kupewa elimu juu ya umuhimu wa kutoa huduma kwa watoto kufuatia mwongozo wa mama. Lakini pia tulisema katika lishe tuweze kutoa elimu kuhusu umuhimu wa lishe bora kwenye shule za msingi na sekondari. Katika hii shule za sekondari 21 kama tulivyoona zimeweza kupewa elimu juu ya lishe bora na umuhimu wa watoto kupata chakula wapo shuleni. Kazi imefanyika.
Christopher Peter, Project Officer kutoka TECDEN, ameupongeza mkoa wa Mwanza kwa utekelezaji wa mpango huu wa taifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, yani MMMAM.
Leo tumeshiriki kwenye kikao cha mapitio ya utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto mkoa wa Mwanza, ikiwa ni miongoni mwa vikao kutoka kwenye programu hii, na swala kubwa leo ilikuwa ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa programu hii kutoka kwenye ngazi ya halmashauri. Na kikubwa tumeona halmashauri zimefanya uwasilishaji wa utekelezaji wa shughuli mbalimbali ambazo wamezifanya kwenye maeneo tofauti tofauti, eneo la afya, eneo la lishe, eneo la ulinzi na usalama wa mtoto, malezi yenye mwitikio, lakini fursa za awali za ujifunzaji. Na kwa ujumla kwa kweli tuwapongeze sana mkoa wa Mwanza kupitia halmashauri zake zote ambao wamefanya uwasilishaji. Zimekuwa ni taarifa nzuri na ambazo zimejaa taarifa nzuri pia za kiutekelezaji wa masuala haya ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Na kama tunavyofahamu sisi TECDEN kwa kushirikiana na serikali kupitia wizara zake, lakini pia mikoa na halmashauri, tunasaidiana katika utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto. Na tukumbuke kwamba programu hii inalenga watoto wenye umri wa miaka 0 mpaka miaka 8 kama kundi muhimu au kipindi muhimu katika ukuaji wa maisha ya mwanadamu. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba watoto wote hao wenye umri wa miaka 0 mpaka miaka 8 wako kwenye mwelekeo sahihi wa kufikia ukuaji timilifu. Kwa hiyo imekuwa ni siku nzuri na tumeona wameshirikisha wadau kutoka kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, lakini pia wamekuwepo wataalamu kwenye ngazi ya mkoa na pia wataalamu kutoka kwenye ngazi ya halmashauri, maafisa elimu, maafisa maendeleo ya jamii, maafisa mipango, maafisa lishe, lakini pia maafisa ustawi wa jamii ambao ndio waratibu wa programu hii.
Wakati katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Mwanza Daniel Machunda amewataka wazazi na walezi kuwa makini katika suala zima la malezi ya mtoto kwa kuwa teknolojia iliyopo hivi sasa nayo inachangia kuwaharibu watoto.
Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoongelea leo swala la malezi ni jambo nyeti sana, kwa Sasa hivi jamii yetu ina changamoto kubwa sana ya malezi kutokana na haya mabadiliko ya teknolojia, sayansi na teknolojia, mwingiliano wa tamaduni, na wakati mwingine hasa tunaiga tamaduni za wengine tukiacha tamaduni zetu halisi. Sasa hivi usalama wa watoto sasa hivi uko hatarini. Matukio mbalimbali sasa hivi yanahatarisha hata usalama wa watoto wetu. Sasa hivi hata mjomba wanamuogopa kumwachia mtoto wao. Shangazi unaweza tukamwogopa kumwachia mtoto wako. Sasa tunapofika hapo ni hali mbaya sana. Baadhi kama alivyosema hapa wenzetu wa polisi wangekuwepo hapa, wangetoa ushuhuda wa matukio mbalimbali yanatokea kwenye jamii ya ndugu wa karibu kuwazuru watoto. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la malezi ni jambo nyeti sana, na malezi yana uhusiano mkubwa sana na tabia zetu. Kwa hiyo unapoimarisha malezi bora ndio unajenga taifa la baadaye.
Nao washiriki wa kikao hicho cha mapitio ya utekelezaji wa programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto walikuwa na haya ya kusema baada ya hoja mbalimbali kuibuka wakati wa mjadala huo.
Jina langu naitwa Edith John Mokiwa. Mimi ni afisa ustawi wa jamii, niko hapa halmashauri ya jiji la Mwanza. Kama mnavyofahamu, katika leo tumefanya kikao kwa ajili ya MMMAM ya mpango wa maendeleo na makuzi ya awali ya mtoto. Katika mpango huu programu yetu ni kuhakikisha watoto wote wanaishi vizuri. Lakini tuna changamoto moja kama maafisa ustawi wa jamii, kama ustawi wa jamii halmashauri ya jiji la Mwanza kwa ujumla, shida yetu kubwa ni watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Wale watoto wengi wao wanatoka katika sehemu mbalimbali wanakuja hapa kwetu mjini. Na mara nyingi tumekuwa tuna mipango mingi sana, mpaka sasa tuna mipango mingi. Mojawapo pia ni kuongea na wananchi, jamani tusaidiane. Wale watoto ni wa kwetu wote. Na asilimia kubwa hata wale watoto tukiwakusanya tu au nikakutana nao mtaani, wengi tumewarudisha majumbani kwao. Kutoka Sengerema, Geita, Buchosa, Kwimba, sehemu mbalimbali, na tumesharudisha. Changamoto yetu tunakuwa tunawarudisha, na tunapowarudisha tunafanya kabisa mkutano na uongozi wa pale sehemu ambapo mtoto amerudi, familia yake, tunapanga, tunaweka mpango kazi ni nini, kwa nini amerudi na hatarudi tena. Lakini inapita wiki ya kwanza, ya pili, mtoto yule yule tunakutana naye tena mtaani. Na kikubwa kinachotupa mawazo, utakuta mtaani haji harudi tena peke yake, anarudi na watoto wengine ambao wametoka huko kwao, wanakuja tena mtaani. Changamoto ni nyingi wanazozipata mtaani, lakini tunashangaa kwa nini hawataki kurudi na kuishi nyumbani. Wengine wamekuwa hata shuleni kurudi, ile issue tu ya kusoma na kuwa anaamua kuacha na kuwa anapenda kuwa free mtaani. Na hii kweli kwetu ni changamoto kubwa sana kwa taifa, kwa sababu wale watoto wanakuwa, wanapokuwa hatujui tunawaleaje, na mpango wetu ni malezi, makuzi na maendeleo ya awali. Yaani mtoto anapokuwa mkubwa anakuaje, taifa letu la kesho linakuaje? Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana.
Yaani ukienda kwenye reality, wazazi kuna ambao ni waelewa, sio wote, lakini asilimia kubwa upatikanaji wa chakula cha mchana kwa kweli ni changamoto. Ukigusa wananchi kidogo kwamba mnaenda labda mnaondoka kama timu, mnakutana na siasa, yani siasa ni kubwa kuliko utendaji. Na hata alivyosema afisa wetu kwamba ile ni tamko labda la mkuu wa mkoa na yeye ashuke chini kwa mkuu wa wilaya, kila walishatangaza na tunaenda kweli kuhamasisha, lakini tuje sasa kwenye reality, wazazi hawafanyi, wanawaitikia tu, wanaangalia hivi. Na bahati nzuri, kwa mfano Mwanza this time mvua zimenyesha, Mungu ametubariki, mavyakula ni mengi, lakini tusaidieni basi hata kidogo, hata sijui mpunga watoto wale hakuna.
Lakini kikubwa ambacho sijakisikia na ningetamani sana kama tujakifanyia kazi tukifanyie kazi ni kwenye eneo la watoto wenye ulemavu, kwamba kuna uhitaji maalum kwa watoto wenye ulemavu, na nadhani kabisa kwa watu wa halmashauri ingekuwa ni vizuri sana kuweka picha halisi ni kitu gani ambacho watoto wa ulemavu wanafanyiwa hususan kwenye haya maeneo makuu ya ukuaji wao. Na kwa sisi kama asasi tunafanya uhamasishaji wa uboreshaji wa madarasa ya awali yawe jumuishi kwa watoto wenye pamoja na watoto wenye ulemavu, na tunajitahidi sana kuandaa zile kona nne za ujifunzaji. Lakini changamoto ambayo tunaipata, kwanza hatuna bajeti ya kufanya hivyo, Kikubwa ambacho tunataka tunafanya zaidi ni kujenga uelewa kuanzia ngazi ya kata, lakini pia kwenda shuleni moja kwa moja ili kuwajengea uwezo wao walimu kuona kwamba kuna umuhimu sana kuanzisha haya madarasa jumuishi ya watoto yenye engo zote nne za kujifunzia.